Poa.
Mzigo wangu mbona hujaniletea rafiki yangu?
Takuletea, upo pale.
Msimu umeisha mpaka umeanza tena.
Upo pale.
Kwani udaki kwa mkisi?
Pale kwa mkisi nyeupe kabisa.
Sawa basi, sawa. Idi, tuzungumze mchezo, tuzungumze football. Mechi ya mwisho kuna namna imewavuruga kujipanga upya katika maandalizi ya mechi zilizosalia?
Ya kinamna moja au namna nyingine imetuvuruga, lakini tushayasahau, tunaganga mbele. Kuna michezo minne iliyobaki, lakini mchezo ule uliopita kama tungeweza kupata alama, naamini kwetu ingekuwa ni kitu kizuri sana.
Mbele yenu mna mchezo wa ligi dhidi ya Singida Black Stars. Maandalizi, mentality kwa upande wenu wachezaji ikoje?
Kwa sababu tumetoka kupoteza mechi mbili, naamini hiyo ni mechi muhimu sana kwetu na tunarejea katika ligi. Yaani hizo ni pointi za kufa na kuzikana.
Na kuzikana, yani unaitwa afe kipa afe beki.
Kibidi hizo pointi zije kwenye timu yetu. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu sababu Singida wana timu nzuri, wana kocha mzuri. Naamini mechi itakuwa ngumu, haiwezi kuwa rahisi, lakini Mungu atusaidie tuweze kupata pointi tatu.
Nado, mara ya mwisho mlipoteza dhidi ya Black Stars, mchezo wa mwisho bila shaka. Unakumbuka?
Away nakumbuka.
Sawa, kuna namna inawapa pressure sasa kuelekea katika mchezo huo?
Hapana, haiwezi kutupa pressure kwa sababu kwanza tunacheza nyumbani, kuna confidence ya kutosha. Kwa naamini haiwezi kutokea kama vile, naamini tunaweza tukazipata pointi tatu. So kama Singida ni timu mbovu, hapana. Ni mechi itakuwa ngumu na inabidi tufanye kazi ili tuweze kupata hizo pointi, sio kirahisi.
Wengi wanasema kwamba wachezaji wa Azam, ushakutana na swali hili, nasema Azam wana kila kitu lakini hawafanyi vizuri. Sio ushakutana nalo hili swali?
Hayo yapo.
Lakini sasa hivi imebadilika, wanasema kwamba shida ya Azam ni kwamba wachezaji mentality yao hawaweki kwenye, kama mnavyoenda kucheza na Wydad labda mentality, mkirudi ligi kuu mentality inabadilika, mkienda kimataifa mentality inabadilika. Pengine hiyo ndio changamoto kwenu wachezaji.
Kwa mimi siwezi kuona hivyo, ila wao wanavyoona hivyo siwezi kuabishia. Mimi naamini mentality ni zile zile na tunaenda kwenye mechi kama hizo. Mimi naamini tutafanya vizuri na hayo maneno yataisha.
Sawa, unaikumbuka safari yako ya mpira ulipoanzia?
Nakumbuka.
Nipe changamoto ambayo unaikumbuka.
Changamoto naikumbuka, nilienda trial nikaachwa.
Ukaachwa, ilikuwaje?
Yaani Ashanti nakumbuka under 17 tulienda trial kwenye watu 30 nilivuka, kwenye wale 20 waliobaki bidi watapatia watu 18, nikaachwa, nikarudio. Kabunda alipita. Akapita kwa nilivyoachwa nikarudi home. Baada ya wiki tuka timu yangu ya mtaani tunacheza na Ashanti under 20 Karume. Kwa nikaenda na timu yangu ya mtaani kwenda kucheza na Ashanti. Mechi ilisha 2-2, nilifunga zote mbili. Kuna mashabiki wakasema huyu dogo huyu Mpemba usi alikuwepo pale. Ndo siku hiyo wakaniambia wewe kesho uje mazoezi. Kwa hiyo ndo nikaanza kucheza tena Ashanti na ndo safari yangu ikaanza hapo.
Ulishawahi kukatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine kwenye safari yako hii ya mpira?
Nishawahi kukalishwa tamaa na watu wengi, marafiki zangu, watu tofauti tofauti. Wewe huwezi kucheza, wewe huwezi kufika mbali, wewe ni mchezaji wa Ndondo Cup.
Unahisi kwa nini walikuwa wanasema ni wewe ni wa Ndondo Cup?
Kwa sababu wamenizoea na kaa nao sana, ni marafiki zangu, na wao labda walikuwa wana muono wao kwamba Iddi ana Mchangani ndo mbaya.
Yaani wanakuchukulia poa.
Poa, ni kwamba huyu hawezi kucheza ligi, Mchangani ndo ataweza, ndo anaweza, sababu nikienda nao nimefunga 2 3 Ndondo Cup. Kwa ni sio kwa ubaya, na hisi wao tu maono yao
Lakini sasa hivi mnazungumza fresh tu.
kabisa, kwa sababu wao pia wamenipa spirit ya kwenda kuwaonesha kwamba ni sio kweli. Na kuna muda nikienda kukutana nao mmoja naambia unakumbuka kwa ananiambiaga hivi. Ni hivyo.
Sasa hivi ni wachezaji gani ambao unawasiliana nao sana ukitoa Azam Football?
Wa timu hizi
Wa timu hizi za ligi hizi.
wapo wengi.
Nani ambaye ukimpigia simu hata sasa hivi anashika?
Saizi anashika
Yaani kwa haraka haraka tu.
kwa haraka haraka Mwamnyeto.
Kweli kaka? Mjaribu sasa hivi tu.
Mwamnyeto? Siwezi kumpigia. Saizi atakuwa yupo ndo mazoezi. Si unajua mida saa 10.
Msalimie tu.
Saizi atakuwa hapo nani, afa hizo ubaya yake yule. Nikimpigia tu akianza anaanza na matusi. Itakuwa mbaya.
Okay. Unao marafiki ambao huwezi kuweka kabisa simu zao loudspeaker wakikupigia?
Wewe sio hiki.
Kama nani na nani?
Mwamnyeto wa kwanza.
Na wa pili?
Wa pili nani? Wa pili Endusi Nchimba.
Watatu?
Watatu jue nani ujue? Watatu Mudi Samata.
Mudi Samata.
Mbwana.
Yeah.
Yule anaitaga majina yake kipumbavu.
Basi sawa Nado, mimi nikushukuru.
Asante, nashukuru.